Kwa majina naitwa Superintendent Husna Mbwana Bakari, ni mkuu wa kituo cha polisi Majengo. Leo tulikuwa na kikao na mtendaji wa kata ya Njoro, mheshimiwa diwani wa kata ya Njoro pamoja na wenyeviti wa kata ya Njoro. Kikao chetu kwa ujumla kilikuwa ni kuzungumzia ni namna gani tutaondokana na uhalifu, kwa sababu katika kata 17 zilizoko Majengo imeonekana kwamba Njoro ndo kata ambayo inaongoza kwa uhalifu hasa wa madawa ya kulevya aina ya mirungi, bangi, cocaine, heroin pamoja na pia makosa ya ubakaji na ulawiti. Hivyo basi, kwa kupitia kikao hiki tumeadhimia kwa pamoja kwamba tutashirikiana pamoja na vikundi ambavyo vimeanzishwa vya ulinzi shirikishi, tutahakikisha kwamba tunatokomeza uhalifu wote utakao uliopo Njoro, kuhakikisha kwamba Njoro inakuwa salama katika kujiletea maendeleo.
Katika swala la kwenda kutokomeza uhalifu kata ya Njoro linaanzia na jeshi la polisi. Je, nyinyi mmejidhibiti vipi na kujidhatiti vipi juu ya kuweza kutokomeza ile swala?
Tunaweza kusema kwamba katika kutokomeza uhalifu sio jeshi la polisi pekee. Jeshi la polisi ili tuweze kufanikisha kwamba uhalifu unatokomea, ni lazima tushirikiane na wananchi, kwa sababu wahalifu wanapatikana katika familia zilizoko huko. Hivyo basi, kwa kushirikiana na vikundi ambavyo tumevianzisha, wao kazi yao itakuwa ni kubaini wapi ambapo kuna uhalifu mkubwa, alafu sisi kama jeshi la polisi tutafanyia kazi.
Kuna baadhi ya watu wanalaumu juu ya swala la vikundi au jeshi ambalo mmelianzisha kwamba ni moja kati ya watu wanaotoa siri za kazi yao kwa wahalifu na mnapata wakati mgumu kuwabaini wahalifu. Hili nalo unazungumziaje?
Katika kata ya Njoro maelekezo yalikushatolewa kwamba watu ambao watachaguliwa katika vikundi vya ulinzi shirikishi ni wale ambao watakuwa waaminifu, kwamba kuhakikisha hakuna siri yoyote ambayo inatoka kwenda kwa mhalifu ili kufanikisha swala hili.
Ikibainika labda kuna mmoja ambaye amekiuka sheria na kanuni mlizoweka, mtamchukulia hatua gani?
Iwapo itabainika kwamba katika watu ambao wamechaguliwa na wananchi wenyewe kwamba waweze kusimamia mitaa yao inakuwa na amani, na mmojawapo ikabainika kwamba ameenda tofauti na makubaliano yetu, lazima ataitwa kwenye kamati ya maadili, tutamuonya, na iwapo hataweza kubadilika, basi tutamuondoa kwamba huyo hayupo pamoja katika njia yetu.
Watu wamekuwa na wasiwasi na jeshi la polisi kwamba anapotokea mhalifu akakamatwa au wanapogundua sehemu kunahusika na biashara ya madawa kulevya au biashara yoyote ya haramu, inasemekana jeshi la polisi linachukua kitu kinachoitwa patatu katika nyumba hiyo. Sasa hili nalo la kutokuwa uaminifu jeshi la polisi na kushirikiana na wahalifu na kuwalinda kwa kuchukua patatu kwa maslahi yao binafsi, unalizungumziaje?
Katika jamii yoyote kuna watu ambao wanakuwa sio waadilifu, na kutokana na hilo tukibaini kwamba kuna askari ambaye anashirikiana na wahalifu, askari yule kuna hatua za kinidhamu ambazo zinachukuliwa. Mojawapo ni kumpeleka katika kamati ya maadili ambazo zipo chini ya maOCS pamoja na maOCD, na pia kamati za maadili zipo mpaka katika ngazi ya RPC. Iwapo itabainika kuwa askari huyo ameshindwa kubadilika, basi hatua nyingine kubwa zaidi zitachukuliwa, ambapo ni pamoja na kufanya mahakama ya kijeshi. Kwa hiyo katika mahakama ya kijeshi, kwa maana ya maktabu, hatua zinaweza zikachukuliwa kwamba anaweza akafukuzwa kazi au akapewa adhabu nyingine yoyote.
Neno lako la mwisho sasa kwa watu, nini unawaambia kama mkuu wa kituo cha polisi ya Majengo?
Hey, asante. Napenda kuambia wana Njoro na watu wote kwa ujumla kwamba ile Njoro ambayo ilikuwa ya mfano kwa matukio mabaya, sasa wategemee kwamba Njoro itabadilika na kuwa mfano wa kuigwa kwa matukio mazuri.
Njoro ni sehemu ya kubadilika na inatakiwa kuigwa kuwa sehemu ya mfano kwa matukio mazuri. Hayo ni maneno ya dada yetu Husna OCS, mkuu wa kituo cha polisi ya Majengo, akitueleza juu ya yale ambayo wameyazungumza na wameyapanga katika kikao chao. Mimi ni mtangazaji wako Idi Chaku, lakini nyuma ya kamera yetu yupo Shebe Dallas maarufu kama Wolf King. Tuko pamoja.